Sangi ni afisa biashara manispaa ya Singida mjini. Mafunzo haya tumeyapokea kwa siku 4 katika mkoa wetu wa Singida, na kwa kweli tumeyapokea vizuri, yametuweka katika mazingira mazuri sana ya kazi. Tumepata dhana mbalimbali ambazo zingine tulizokuwa hatufahamu, lakini kwa sasa tumepata uelewa mzuri. Ni mafunzo ya sheria za biashara ambazo sisi katika utendaji kazi wetu tunapaswa kujua tufanye vipi kwa kuzingatia sheria za biashara jinsi ambavyo zilivyo. Na tunafurahi kwamba mafunzo yanafanyika katika mkoa wa Singida, na yametuwezesha pia, ugeni huu umetusaidia kukuza uchumi wa Singida. Lakini tunafurahi wakati mwingine mafunzo haya yaendelee kutolewa, yasiishie tu sasa hivi, yawe mafunzo endelevu katika mikoa yote mbalimbali, sio Singida tu, wakati mwingine tuende na mikoa mingine ili kuendelea kujifunza jiografia za mikoa mingine. Asante. So, mapendekezo tunayo na ni mengi, mengine tumeainisha hasa katika mabadiliko ya sheria. Kuna sheria ambazo zimekuwa ni za muda mrefu na pengine zimekuwa nyuma kidogo na wakati. Sasa tumezizungumzia kiundani zaidi ndani ya mafunzo. Nadhani pia tulikuwa tuna uongozi wa juu, tuna uongozi wa TAMISEMI, tuna uongozi wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji, na tuna uongozi wa BRELA ambao ni usajili wa leseni. Pia tumewasilisha na tunaamini yatafanyiwa kazi.
Afisa biashara kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Bariadi.
Kwa mfano.
Nipo kwenye mafunzo haya toka tarehe 9 ambayo yamechukua siku 4. Tumejifunza vitu vingi, sheria za kodi, lakini pia sheria kuhusiana na mifumo yetu mipya, mfumo wa Tausi, lakini pia kuna mfumo wa BRELA wenyewe kama mfumo wao ambao wanaotumia kukusanya kodi pamoja na kutoa leseni. Lakini pia kiujumla haya mafunzo sisi yatatusaidia zaidi kwenye ukusanyaji wa kodi. Yaani maana yangu ni kwamba tunavyokwenda kule kwa ajili kuwatolea watu leseni, tumejifunza vitu vingi. Kwanza, hatupaswi kumfungia mteja biashara yake. Zaidi tunapaswa mteja tumueleweshe, apate uelewa mkubwa nini anapaswa afanye na nini hapaswi kufanya ili kuepukana na changamoto ambazo wafanyabiashara wetu wanakutana nazo. Na haya mafunzo yametujengea uwezo wa kwenda kufanya kazi kwa kujiamini zaidi. Sababu mwanzoni asilimia kubwa, kwa mfano sisi maafisa biashara wapya, hizi sheria tulikuwa tuzijui, lakini tulikuwa tunajua tu sheria moja ya Business License Act. Sasa hiyo ndio ilikuwa tunaijua, lakini kulikuwa na sheria nyingi nyingi ambazo zinasimamiwa na BRELA. BRELA wenyewe wanasimamia sheria 6. Lakini sisi halmashauri ambao tunadili nao kama maafisa biashara tulikuwa tunadili na sheria moja tu ambayo ni ya Business Licensing Act. Sasa ambayo imeundwa mwaka 1975, sheria kifungu namba 25. Kwa hayo machache mimi naweza nikasema kwamba haya mafunzo yametujengea uwezo mkubwa sana. Kwa
Kwa majina naitwa Besa Gaudens Kijonto, ni afisa biashara kutoka Halmashauri ya Wilaya Tanganyika. Kwa ujumla, nashukuru BRELA kutuletea mafunzo haya kwa sababu yanaenda kutupelekea kuboresha shughuli zetu za kila siku. Pia katika majadiliano ya sheria za biashara namba 1 mpaka namba 34 kuna sheria ambazo zilileta ukakasi. Kwa hiyo tumeshauriana sheria hizo nyingi ni sheria ambazo zimepitwa na wakati. Kwa hiyo tumeomba wafanye maboresho ili tuweze kuzifanyia kazi ipasavyo.
Kwa mfano.
Ilikuwa inasema kwamba sisi maafisa biashara hatutaki kufunga biashara, na ilikuwa ni ya kutoka 2014. Kwa hiyo tumeomba sasa, kutokana na jinsi utendaji kazi wetu kuna changamoto, wafanyabiashara wengine hawataki kulipa leseni makusudi. Kwa hiyo ukimtishia kufunga, siku ya pili hata tunakuja kufungua ile duka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ile sheria irudishwe au iboreshwe kwa namna moja ama nyingine, ambayo tukasuggest ikiwezekana kuwa kuna demand notice, yani mfanyabiashara apewe notice ya wiki mpaka wiki 2. Akishindwa hapo basi
Kwa jina naitwa Alicia Lugayuka Anthony, ni afisa biashara kutoka Halmashauri ya Mji wa Bariadi. Mafunzo haya yanatusaidia sisi maafisa biashara kuongeza uelewa zaidi kwa kile ambacho tunaenda kukifanya, kwamba wapi tulikuwa tunakosea, wapi tunatakiwa tuongeze au wapi tunatakiwa tupunguze katika kuwasaidia wafanyabiashara ambao tupo nao katika maeneo yetu ya kazi. Lakini pia tunashauri kwa serikali Kuboresha mazingira ya kazi kama vifaa, na ukizingatia kwa sasa tunatumia mfumo wa kiteknolojia katika kutoaji wa leseni, vibali viwandani. Kwa serikali ikitusaidia katika kuboresha hayo mazingira kama vitendea kazi kama kompyuta na vyote ambavyo tunavihitaji, itatusaidia sisi kuwafikia wale wateja kila mahali, tukiwa na njia sahihi ya usafiri kama magari katika kila wilaya kwa ajili ya kuwasafirisha maafisa biashara kutoka eneo moja kwenda lingine. Hilo litatusaidia kuwafikia wale walengwa kwenye kila aina ya eneo.
Anazidi kutuletea sisi ufanisi katika kazi zetu za kila siku. Mafunzo haya sisi yanatujengea uwezo mkubwa sana wa kujua sheria ya biashara, sheria ya biashara, leseni za biashara. Sheria hii ya sura 208 kwa kweli inazidi kutukumbusha majukumu yetu ya kila siku. Tukumbuke sisi majukumu yetu ni yapi, tunawasaidiaje wafanyabiashara kupitia sheria hii, tunanyanyuaje uwekezaji katika mikoa yetu, katika halmashauri zetu, ili tuendelee kufanya ufanisi mzuri wa kuita wawekezaji, wa kuinua biashara, kuibua viwanda vingi katika maeneo yetu. Ukizingatia sisi tayari ni idara mpya imeanzishwa ya viwanda, biashara na uwekezaji. Kwa hiyo majukumu yetu ni muhimu kuyatekeleza sasa. Lakini kwa sheria hii inatuguide tufanye nini, twende wapi, tuelekeze vipi wafanyabiashara wetu ili wajue tunafanya kazi kwa sheria. Maafisa biashara wakituona huko mitaani wasikimbie, sisi ni watu wao, tunafanya kazi kwa sheria, sheria inatulinda, sheria inawalinda pia na wao, sababu sheria pia inazungumzia vitu mbalimbali. Kuna makosa mle, mfanyabiashara akifanya kosa tunamsaidiaje, lakini pia tunamsaidia kumuelimisha, sio kumfungia tu au kufanyaje. Kuna sheria ambazo kama zimefutwa ndio tumeenda kuzikumbushwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi ni sheria imetukumbusha vitu gani vya kwenda kuvitekeleza.
Basi niseme tena kwamba siku hizi nne tulizokaa hapa, takribani nne, kama walivyotuasa viongozi wetu, ninawasihi zisiwe zimepotea bure. Tutumie kile tulichokipata hapa, yale tuliyoyapata kwenye mafunzo haya, kwanza kubadilisha mitizamo yetu sisi wenyewe kama hotuba za viongozi zilivyosema, lakini vile vile tutumie vizuri zile idara zetu sasa zilizoanzishwa kule kwenye halmashauri, yani zile za viwanda, biashara na uwekezaji, kwa maana kama tulivyoona sasa majukumu yamepanuka kiukweli. Kwa hiyo mafunzo haya yatusaidie na sisi kupanua mitizamo yetu ili tuweze kutekeleza kikamilifu, kwa ukamilifu yale majukumu makuu ambayo idara hii inapaswa kuwa inayafanya.